Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii ya Simulizi za Mwanaupwa. Naomba unipe muda wako mfupi ili uweze kufuatilia jambo la muhimu nitakalokujulisha leo. Leo nimependa kukujuza kuhusu dawa ambayo ukipatwa na tatizo na ukaitumia, basi kwa uwezo wa Mungu itakuponya. Dawa hii nilielekezwa bure na ndugu yangu ambaye ametangulia mbele za haki, nami nimeona nikuelekeze ili nisibaki pekee mwenye faida hii. Hivyo basi sikiliza na tazama kwa umakini ili uweze kujua matumizi yake. Hii ni dawa ya kukausha vidonda au kidonda kibichi ambacho hakitaki kujifunga. Naam, zipo dawa nyingi au zipo dawa kadhaa, lakini hii ni mojawapo. Licha ya kidonda kinachotoka damu, basi pia inasaidia kukata usaha kwa wale ambao vidonda vyao vinatoka usaha. Sikutishe miba hiyo, hao ni walinzi wa mmea huu na unapaswa uwe makini ili isiweze kukuchoma katika vidole vyako. Sasa ikitokea umepatwa kidonda, basi haraka sana ioshe sehemu iliyoathirika, kisha kata kishina cha mti huu, kisha utapata ule utomvu wake ambao utaupaka kwenye sehemu hiyo, na muda mfupi utakaofuata, kwa uwezo wa Mungu, damu itakatika na kidonda hicho kitapona haraka. Nasisitiza kwa uwezo wa Mungu, kwa maana Mungu akipenda, kwa sababu siku zote ushauri wa kitabibu na dawa ni sababu tu, lakini mponyaji ni Mwenyezi Mungu pekee. Hivyo basi, baada ya kuitumia dawa hii, mtegemee yeye na utapona bila tatizo lolote. Huenda dawa hii ipo katika eneo ambalo unaishi na huenda unaidharau, lakini hiyo ndo kazi yake kubwa. Nashukuru kwa kunipa muda wako na nikuombe uendelee kutazama chaneli hii Simulizi za Mwanaupwa. Usisahau kushare na wengine, lakini pia kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zaidi, ikiwemo simulizi za sauti, ushairi, filamu fupi na kazi nyingine za sanaa kutoka kwangu. Shukran na ninakutakia wakati mwema.